Natembeya amesema ya kwamba kuna goons ambao wanatrainiwa ili kuja kuua watu mwaka 2027.
The government has trained militia and armed them. Mimi nasema mchana huu kwamba NPR ya Trans Nzoia wale wamekuwa trained ni watu ambao wanataka kuja kuua watu wakati wa kura.
Ladies and gentlemen, hakuna siri ya watu wawili au zaidi. Ni kama ya kwamba siri fulani ambayo iko miongoni mwa watu ambao wanapanga nia mbaya kuhusiana na uchaguzi ujao. Sasa Natembeya ameweka wazi. Natembeya amesema ya kwamba kuna goons ambao wanatrainiwa ili kuja kuua watu mwaka 2027 kwenye uchaguzi mkuu iwapo watashinda. Kulingana na Natembeya, Natembeya amekashifu kitendo hicho, amesema ya kwamba kuna baadhi ya watu huko nchini Kenya ambaye amewataja jina ni kwamba they are training goons from Uganda so that they can come and kill people in Kenya coming 2027 general election, kitu ambacho Natembeya yeye mwenyewe ameweka wazi akiongea katika maongezi yake. Ni kitendo ambacho tunaanza kukashifu sana kwa sababu what we want in Kenya is just peace and let us have mature election and politics, and we never who is going to defeat, just agree and we move on. Kenya is large and Kenya needs peace so that the people can work well, people can conduct their daily activities without any interference. I wish you all the best. Let us preach peace amongst us. There's a time we need each other, and as Kenyans, we are supposed to support each other and to make sure that we promote peace amongst us so that all our activities can go well. Thank you for watching and supporting this channel, and have a nice day.